Katika demokrasia hatuko sawa sawa, lazima Watanzania tufike mahala tukubaliane, hatuko sawa sawa, demokrasia haifuatwi. Alafu la pili, nimeona kuna masuala ya utawala wa sheria. Tumesema kwamba kwa kawaida kama tunaheshimu, tunajua nchi hii inaishi katika misingi ya kuamini kwamba utawala wetu utafuata masuala ya sheria, haki na demokrasia. Ni lazima tuishi katika misingi hiyo. Kinyume na hapo, tutakuwa tunakwenda kinyume na katiba. Tumeona mara nyingi hatuna utii wa sheria, hatuna utii wa katiba, wakati katiba ndio sheria mama. Tunataka tuifuate kama katiba, hata kama pamoja na ubovu wake. Kama tunakwenda kufanya vitu kulingana na katiba yenyewe iliyofuata, kama ni mbovu, tuendelee kulikosoa, lakini tuiheshimu hivyo vilivyo, sio kwamba tuikanyage kwa sababu ni mbovu au kwa sababu tukiifuata kuna watu wengine watanufaika nayo. Tuiheshimu. Kama ni serikali imekubaliana kwamba katiba tulionayo ni katiba iliyotungwa na wananchi, lazima sasa iheshimike, tusidharau tena. Hayo mara nyingi nimeona hayafuatwi. Kwa sababu gani nasema? Naweza nikatoa mfano. Tumeona sehemu mbalimbali kuna hukumu zinatolewa na mahakama, lakini je, utekelezaji wake unafuatwa na serikali? Hukumu nyingi zimepuuzwa. Tuliwahi kuona hapo siku za nyuma watu walikuwa wanasema kwamba ukitaka kugombea ubunge baada ya kushindwa unataka kukata tamaa, ukata rufaa, unataka utoe ada deposit ya shilingi milioni 5. Watu walipinga wakasema hapana, hii ni kubwa, kwa sababu kuna mtu ana nafasi ya kuchaguliwa viongozi, watu wanamtaka, lakini hana nafasi na uwezo kiuchumi, afanyaje? Watu wapeleka mahakamani, mahakama zikaamua zikasema hapana, hii ni kubwa sana, lazima iwe ni ile ambayo inaendana na uwezo wa kila mtu, yani kila mtu aweze kuafford hicho kiasi. Lakini hakikutekelezwa, badala yake ilikwenda ikafika mahali ikarudishwa ile ile. Kwa hiyo tutaona kwamba hukumu za mahakama haziheshimiki.